Ripoti iliyozinduliwa leo na shirika la Usawa Agenda imeonyesha kuwa asilimia ya wanafunzi wa umri wa kati ya miaka 6 na miaka 15 walioacha shule imeongezeka hadi 8.5 kufikia mwaka jana kutoka asilimia 7.5 mwaka 2021. Kinachotamausha zaidi ni kuwa wanafunzi wengi walioacha shule ni wavulana.
More boys are opting not to go to school. But I blame this on the kind of conversations we've been having where we have minimized the value of education to being a preparation for employment. If you make education just a preparation process for employment, and in an economy where unemployment is rampant like in Kenya, then children start to see no value in education because they see that even if they go through education, they will not be employed.
Katika ripoti hiyo, kaunti 7 hasa zilizoko sehemu kame zikiongozwa na kaunti ya Mandera zimerekodi asilimia kubwa ya wanafunzi walioacha shule. Vilevile, wanafunzi 3 kati ya 10 walioko katika gredi ya 6 hawana ujuzi wa kusoma lugha ya Kiingereza inayofunzwa gredi ya 3.
But a whole 36% of children leaving primary cannot read a grade 3 appropriate text. If you are not able to read, it means you can only learn from the people you meet physically.
Haya yakijiri, ripoti pia ilipendekeza kuwa walimu wanapaswa kuajiriwa kulingana na idadi ya madarasa badala ya kuajiri walimu kulingana na idadi ya wanafunzi katika kila darasa.
Go to the school of your choice.
Pia iliibuka kuwa asilimia 23 pekee ya shule za umma zina maktaba.
We have a lot of environmental factors that affects performance. Like if you talk about water in the school, you talk about the toilet space, you talk about things that would attract the child to be in school, even including nutrition, food.
We asked the schools if they had a computer lab, and 3 in 10 of the schools had. But in rural areas, only 2 in 10 schools had that computer lab. Interestingly, we asked about the internet access. And in rural areas, only 18% of the schools are connected to the internet.
Sasa wadau hao pamoja na wazazi wametaka suala la kupunguza karo za shule liangaziwe pamoja na rasilimali na kuwepo kwa walimu wenye ujuzi wa kutosha. Harriet Chimea, K24.